Baada ya kulala korokoroni wikendi hii, washukiwa 30 wanaoshukiwa kuwa sehemu ya genge ambalo limekuwa likihangaisha watu wanaotafuta vyeti vya kuzaliwa na kifo katika idara ya usajili wa watu hapa Nairobi walifikishwa mahakamani. Hata hivyo hawakujibu mashtaka dhidi yao, kwani upande wa mashtaka ulisema kwamba unahitaji siku 10 zaidi ili kukamilisha uchunguzi. Kwenye ombi lake, upande wa mashtaka ulidai kwamba uchunguzi huo ni tata na kwamba washukiwa wanahusishwa na wengine wanaosakwa na maafisa wa upelelezi.
I believe we do have compelling reasons. As the investigating officer has clearly stated, he intends to visit the suspects' houses and also their offices in a bid to retrieve evidence.
My clients have been in custody, like the rest of the suspects here, since Friday evening. The IO is saying that he wants my clients so that he can access the offices. In answer to that, Your Honor, my clients do not work with the offices keys.
Hakimu mkuu wa Kiambu Patricia Gichohi aliagiza washukiwa hao ambao ni 24 kutoka idara ya usajili wa watu na 6 kutoka hospitali ya St Francis wazuiliwe katika vituo vya polisi vya Gigiri, Kileleshwa na Muthangari kabla ya uamuzi kuhusu ombi hilo kutolewa siku ya Jumatano. Haya yanajiri huku ikiaminika kwamba washukiwa hasa kutoka idara ya usajili wa watu wamepokea barua za kufutwa kazi. Wakati huo aliyekuwa mbunge wa Kasarani Elizabeth Ongoro pamoja na washukiwa wengine watatu wakiwemo wale wa hazina ya ustawi wa eneo bunge la Kasarani wameshtakiwa kwa kufuja shilingi milioni 48 kutoka hazina hiyo zilizotengewa ujenzi wa shule ya upili ya wasichana ya Kasarani. Kulingana na taarifa ya mashtaka, washukiwa walinunua mali ya umma, kujihusisha na mradi bila kuwepo kwa mipangilio kamili, kujihusisha na mali inayoshukiwa, kukosa makusudi kuzingatia sheria zinazohusiana na ununuzi na utumiaji mbaya wa mamlaka. Walikanusha mashtaka hayo, ambapo upande wa mashtaka uliitaka mahakama iwaweke masharti makali ya kuachiliwa kwa dhamana. Hakimu mkuu mwandamizi wa mahakama ya kushughulikia kesi za ufisadi Lawrence Mugambi aliwaachilia kwa dhamana ya shilingi milioni 3 pesa taslimu kila moja au bondi ya shilingi milioni 6 na mdhamini moja kila moja. Pia waliagizwa wasalimishe kwa mahakama hati zao za usafiri. Hatimaye, maafisa 6 waliokuwa wakilinda kituo cha mtihani cha KCPE cha shule ya msingi ya Ivumbini katika kaunti ya Machakos wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 pesa taslimu baada ya kukanusha mashtaka ya kujihusisha na udanganyifu kwenye mtihani. Washukiwa hao 6 wanahusisha meneja wa kituo hicho Joash Munyao, msimamizi Sharon Kamene na maafisa wengine Elizabeth Nduku, Frederick Makau, Catherine Nyamai na Caroline Mwangi walifikishwa mbele ya hakimu mkuu mkazi wa Machakos Brenda Barto. Inadaiwa washukiwa walikosa kufunga karatasi iliyokuwa na majibu ya somo la masuala ya jamii baada ya kumalizika kwa mtihani huo kama inavyohitajika. Nikiripotia Darubini, mimi ni Ben Chumba.